Matawi yetu kwa sababu tunatoa elimu ya kulipa kodi, wanaitikia wito, tunahamasisha watu walipe kodi, wanaitikia wito. Hatuwezi tukawa tawi la timu nyingine, sisi sio. Sisi imetutokea Simba hatujawahi kumfumania kwenye nyavu. Hatujawahi. Lakini dawa yake inachemka. Ndio maana jana nimesema sisi ni people, tutakutana Arusha.
Na jana umesema hujacheza na Simba. Leo umecheza na nani msemaji?
Nani?
Jana ulituambia kwenye interview ukasema utatuambia.
Wapi? Simba wewe, Simba ishigi mjini.
Eh?
Simba ishi mjini. Wale ni watu wale. Wale sio Simba, wale ni watu. Simba anaishi Tarangire, anaishi Ngorongoro, anaishi Manyara, sawa, anaishi Serengeti huko, Tanapa, mbuga za wanyama huko. Ndio kuna mkuta Simba. Nitajie Simba jana alikuwa na mapembe mangapi? Alikuwa na manyoya jana. Si alikuwa amevaa nguo kama ambazo nimevaa mimi. Lile ni jina tu, kwanza inabidi wabadilishe.
Wajiitaje semaji?
Wabadilishe, watafute jina lingine, wajiite hata Msimbazi FC. Wajiite Msimbazi FC kwa sababu ukisema Simba, Simba sisi tunawaacha kule mbugani. Nitajie, wewe unaweza ukaa na Simba? Wewe unaweza ukaa na Simba? Sio uwezi. Nitajie Simba jana alikuwa wapi pale? Wale ni Msimbazi FC. Ndio maana nisema nikilala nikiamka nitaamka na jina lao. Wale ni Msimbazi FC. Kwa sababu sio Simba, wale ni Msimbazi FC.
Sio Simba.
Msimbazi Football Club. Wale. Ushanielewa sio? Yaani wale ndio jina lao. Simba sisi tumewaacha kule Tarangire. Na wakija wanataka sisi watakapokuja kwenye mechi yetu ile ya nyumbani, tutawapeleka tuambia huyu ndio Simba ambaye watu wanafanya utalii kuja kwenye hizi mbuga zetu za Ngorongoro, Tanapa, Tarangire, Arusha na Manyara.
Thamani ya Chobwedo ni bei gani sasa hivi?
Thamani ya Chobwedo? Yaani pale kama una bilioni 100 Chobwedo humpati.
Bilioni ngapi?
Bilioni 100 ndo thamani ya Ramadhani Salum Chobwedo. Ni bilioni 1. Na nafikiri ndio mchezaji pekee ghali mwenye thamani kubwa katika ligi yetu Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla.
Chobwedo.
Thamani ya Chobwedo ni bilioni 100. Huna bilioni 100 kaa pembeni, na hakuna timu ina uwezo wa kuwa na bilioni 100 ya kuvunja mkataba wa Ramadhani Chobwedo. Hakuna. Hawana hiyo bili, na pili hawajui kutunza viwango vya wachezaji. Kwa mchezaji wetu hukuti anatoka hapa aenda sehemu nyingine. Wewe mchezaji hapa anafunga magoli, anakiwasha namna ile. Unakuja kumsajili kwa mihemko, ukitoka hapo unamweka benchi, unamtoa kwa mkopo. Nani kwambia TRA hatujui kutunza wachezaji wetu? Sisi tunajua kuwatunza, maana unaona wana afya, wamenawiri, hawajazeeka, hawajakomaa wale, hawana vigimbi wale. Yaani ni wachezaji standard. Yaani wenyewe wakipita unasema yes, mchezaji wa TRA huyu hapa.
Na inasemekana washaanza kumlia rada timu za Kariakoo.
Lakini semaji inaonekana,
Hawana uwezo huo, hawana. Nimekwambia thamani yake ni bilioni 100. Kama wana bilioni 100 walete. Hawana, kwa sababu ukisema bilioni 100 anauza jengo, rasilimali alizokuwa nazo zote, bilioni 100 ndo amsajili Chobwedo. Sasa ana uwezo huo? Hawana. Hawana.
Lakini semaji kama usajili wa Chikola kwenda Yanga na kutoka kwa mkopo umekuuma semaji?
Mimi haujaniuma. Haujaniuma. Yaani haujaniuma hata kidogo. Yule ni mchezaji.
Lakini unawasimanga.
Mimi sijamsimanga mtu. Mimi nimesema tu kwamba kuna timu hazijui kutunza wachezaji. Wana wachezaji wengi, unasajili mchezaji wangu unamweka benchi wa nini? Unamsajili wa nini kama unajua mchezaji akija ataka benchi? Kwa nini unamsajili? Angalia si wachezaji wetu. Rotation anayoifanya kocha Etienne. Mchezaji yoyote anayeingia anakiwasha. Mchezaji yoyote ambaye anaingia anapiga mpira mwingi. Umeshanielewa? Jana kocha amefanya sabu. Kuna Makoi, mmefanya naye interview leo. Makoi, kuna Isaac. Isaac ni under 20 yule unajua eh? Makoi ni under 20. So senior yule. Yule katoka kwenye kikosi cha under 20 kapanda kwenye zile kanuni zetu za mpira. Sawa eh? Lakini angalia wanapomwaga maji wakiwa uwanjani. Unaweza ukafananisha na wachezaji wa timu nyingine? Sasa wale ndo nakwambia hivi, wale ndo under 20. Kwa hiyo piga mahesabu wachezaji type ile Makoe na Isaac wakae msimu huu unaisha wako na Etienne, alafu msimu ujao na Etienne. Wale watakuwa kina Messi waliochangamka. Baada ya muda wanakuwa ni Messi aliyechangamka wale watoto. Kwa hiyo yani wakina Chobwedo waliochangamka zaidi na zaidi ndo wale. Kwa hiyo ndio maana nakwambia TRA sisi tuna jicho la kuona mchezaji. Hatusubiri wewe mchezaji umtumie ndio umchukue. Sisi tuna jicho la kuona mchezaji. Nauliza swali. Mchezaji Mzamiru Yasin. Mmemwona Mzamiru alivyokuwa kule Simba na Mzamiru wa sasa hivi, utawakataa watu wawili tofauti. Tafsiri yake ni kwamba huku kuna kocha anajua kufundisha mpira, kuna kocha wa viwango, kuna kocha wa fitness. Yaani Mzamiru sasa hivi anacheza kama upepo, anaingia tu, anapita, anaenda. Mechi ambayo tulicheza na Yanga kila mmoja alisema yani hata alipopata bahati mbaya kadi nyekundu kuna watu walishukuru.
Walisema afadhali Mzamiru ametoka, sasa tutajipigia. Tukacheza pungufu, hakuna walichokipata mpaka mechi imeisha, tumetoka draw bila bila.
Hussein alikuwa anaomba maji.
Aswa aswa aswa, na glasi walipewa.
Na wanasema wanakwenda kufanya tathmini ya timu yao, watarudi na moto wa tofauti.
Sasa hiyo sisi hatujui, wao wafanye wasifanye, kilichokuwepo ni kwamba tayari walikuja kwetu wakadraw. Wamefanya wajafanya. Kwanza sisi hatujatoa mapumziko kwa wachezaji wetu. Wachezaji leo jioni wanatoka wanaenda Arusha kwenda kujiandaa. Tunamsubiri mdogo mtu tarehe 5, siku kuu ya Pasaka. Yaani tunasali Ijumaa Kuu, Yesu anasulubiwa. Jumamosi, sawa? Jumamosi mkesha wa Pasaka, Yesu anafufuka. Jumapili tunakula Pasaka pamoja.